Kwamba pitch ikae vizuri. Pitch kama unavyoiona, tumepiga rola, manyasi tumeotesha, tumeweka mbolea ya kawaida kabisa. Manyasi yamekuwa meusi kama unavyoiona, yamestyle kwamba sasa mechi watu watakuona mechi zao Mbeya kuanzia tarehe 9. Kwa hiyo tarehe 9 tuna mechi dabi, tarehe 13 Azam na Mbeya City, tarehe 14 Simba na Prison, tarehe 28 Mbeya City na Simba. Kwa hiyo uwanja wangu mimi sasa uko tayari kupokea timbwili timbwili kama hizi unazoziona kiangazi hiki. Uwanja ndio uko hivi, uko vizuri. Mzungu sisi, unajua sisi wa Tanzania bana tunataka kuona wazungu sana. Wazungu tunawashangilia kweli kweli. Alifunga goli kule nani? Walimshangilia, basi mitandao ilikuwa yani ndio imehama kabisa, mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Watanzania wanapenda mechi sana. Watanzania wanataka mashabiki, wanataka wazungu tuwaone wanacheza mpira wa Ulaya. Kwa hiyo mzungu Mbeya akija Mbeya watamuona mzungu anavyocheza mechi yake hapa, atatambaa. Watu wa mashabiki wa Mbeya wa Prison na Mbeya City. Prison na Mbeya City babao ni mmoja tu. Ni Mbeya. Huyu ndio babao. Mama mbalimbali, lakini babao ni Mbeya. Mbeya City, Mbeya. Prison ya Mbeya. Babao ni mmoja tu, ila mama tofauti. Walishirikiana juzi wakaja uwanjani kuhakikisha kwamba kuona nyavu ya aina yoyote humu inakuwa na mwanya wa kupita mtu. Tukashirikiana, tukasema kwamba jamani, tuangalie hakuna nyavu iliyotoboka, tuiunge ili isije ikatusababishia faini ambazo hazina maana. Watu wa TFF safari ni wakali, watu bodi ya ligi ni wakali, wanatafuta hela kweli kweli. Ukikosea neno moja milioni yani haikosekani. Kwa hiyo tuepuke hela milioni 500,000 laki ngapi, hizi hela ziingie kwa klabu zifanye kazi zingine. Sasa tusifanye udhaifu aina yoyote kupita kwenye nyavu, tuwaache wacheze mechi yao kwenye uwanja, na sisi mashabiki tukae kwenye mangazi huku tushangilie huku tutoke salama uwanjani. Hilo ndio klabu, ndio mashabiki ndio walisema. Na sisi tukashirikiana. Na nimewapongeza sana sana, na kupitia Wasafi na wapongeza tena mashabiki wa Mbeya. Babao ni mmoja Mbeya, lakini kuna Mbeya City, kuna Prison, kuna Ihefu, kuna Ken Gold, kuna mwingine Mbeya Kwanza, tujue sasa yuko wapi, lakini babao ni mmoja ni Mbeya. Leseni yao ni mmoja ni Mbeya. Wote wana Mbeya hao. Tushirikiane, vilabu vyetu vibaki Mbeya kama wengine waendelee kufurahi.